Sasa leo ndio lazima kieleweke, leo mbivu na mbichi, hata huko kutuje tuelewane.
Sasa tuelewane sasa nini jamani? Hebu niachie bwana.
Tuje tuelewane kabisa, ungekuwa wataka amani na upendo ungetafuta kwako. Mpaka umekuja kumchukua kwangu mie, na maana wewe umeanzisha ligi. Ushanifahamu?
Hivi nikuulize swali?
Ehe, uliza.
Nikuulize swali?
Waweza kuuliza na ukaenda nalo.
Mimi ndo nimemuoa mumeo, mumeo kanioa mimi.
Yaani hiyo sitaki kujua.
Haya, mnachogombania nini? Nataka unieleze nini mnachogombania.
Wewe hasa ndo sababu na huyu kinduru wako.
Ehe.
Ehe. Kwa sababu gani wewe hata kama umeoa ni sheria, sawa, lakini sawazisha zamu. Ehe.
Si nimesema nitapanga bado?
Wapangali.
Kwani nyinyi mnachogombana kwa ajili ya zamu, mnagombana kwa ajili ya kitu gani?
Wewe hufati utaratibu, na ndio ugomvi wangu mimi na huyu, kwa sababu huyu inabidi akukumbushe muda wa kurudi kwa bi mkubwa ambaye ndio mimi. Ehe.
Ah, sawa, mimi nimeelewa. Kama kosa langu mimi niombe radhi. Sawa wake zangu eh. Mimi mke wangu bi mkubwa nakupenda, mke wangu bi mdogo nakupenda. Unasusa nini mke wangu? Hivi vitu vya kawaida unachosusa nini sasa? Au unataka kuniliza mimi? Haya sasa unaona sasa.
Nini?
Unataka kunigombanisha na mke wangu?
Naona kitu gani?
Yaani tena naomba uongee na mkeo vizuri. Leo iwe mwanzo na mwisho kugusa huu mwili. La sivyo mimi ndio imenishinda.
Yaani huyu mkeo hanjui vizuri, najua mtanange wangu ufahamu vizuri, ndio mwambie. Hatujaanzia mwanzo, hatuna kati wala mwana mwisho. Huu mchezo uliouanza wewe ataumaliza yeye, na wewe ndio utaweka sifuri nukta. Wanielewa?
Ah, mimi nimekuelewa lakini mke wangu hebu nisikilize. Je, uka huko mke wangu nikwambie kitu. Mimi mwanzo wa leo nitapanga zamu. Kwako siku tatu, kwako siku tatu. Umenielewa? Kwa sasa mimi sitaki maneno na ndio maana nikaweka nyumba moja ili tusigombane. Mimi wake zangu wote nawapenda. Kila mtu nimeweka chumba, chumba, kila mtu yupo nyumbani kwake. Shida nini kwani?
Ndugu yangu, kama umeuanzisha mdumange ujue kucheza na baikoko, sijui unanielewa? Ungekuwa wataka amani ungemtafuta wako. Umemkuta na hiki kitambi ujue alishwa.
Nisikilize, hizo sio shida zangu. Ukiona hivyo ujue umeshindwa kumwendo mume, ndo maana akaja kwangu mie. Upo upo, umeshindwa kumwendo mume, ndo maana akaja kwangu mie.
Bahati shoga yangu, bahati. Wewe wa mbili. Wewe ni wa huyu wa mbili.
Sio, umenielewa? Haijalishi,
Lakini mbona mnapeana maneno?
haijalishi hata kidogo.
Ngoja basi mke wangu.
Ungekuwa unamrisha Yesu ndo angebaki na wewe. Kwa nini kaja kwangu?
Ndio maana nakwambia wewe ni wa mbili.
Kwa nini kaja kwangu?
Yaani huyu mume wangu mimi kakutoa kwenye kusifuri kukupeleka kwenye mbili.
Hawa
Wamoja nipo.
Ngo nisikilize mke wangu.
una umoja gani?
Wamoja nipo.
Hebu mke wangu, mke wangu.
Una umoja gani? Kujishaua tu ushazeeka miaka mingi,
Basi
Hey.
unajishaua, unaita shangizi mtoto.
hebu nenda ndani bwana.
Una utoto gani wewe?
Mkubwa naye akili.
Sasa kwa taarifa yako usichokijua.
Una utoto gani nakuuliza? Ndio ninakwambia hivi, sikuogopi,
Basi bana nenda ndani.
Wauona
Nenda ndani mke
sio
mjengo?
wangu.
wewe wala sio huyo kitambi wako.
Wauona mjengo? Wauona mjengo?
Umesikia? Umesikia? Mimi mwenyewe nilikuja kwa bahati mbaya tu, nakwambia mimi mwenyewe nilikuja kwa bahati mbaya tu, sijui unanielewa, sijui unanielewa.
Muulize mume wako. Muulize mume wako mjengo wena. Na ndio uondoke kwa makusudi pia. Kama ulikuja kwa bahati mbaya ondoka kwa makusudi.
Na ninakwambieje? Nakwambieje? Ukiona nimeinua mguu wangu hapa, ujue nainua nayo.
Basi mke wangu.
Ndio nakwambia hivi, labda mimi sio mwanamke wa Kitanga, nikiinua mguu wangu hapa nainua naye.
Usubutu. Tanga yako wewe, Tanga ile ya Usambara, sio Tanga ya Kidigo.